Tumemaliza mazoezi ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca. Mchezo huu dhidi ya Kagera Sugar, licha kwamba ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, lakini sisi tulikuwa tunautumia kama mchezo wa maandalizi kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca. Na kikweli tunawashukuru sana Kagera Sugar kwa sababu wametupa kipimo halisi cha kile ambacho tunakwenda kukutana nacho katika mchezo dhidi ya Wydad. Namna ambavyo Kagera Sugar wamecheza hii leo, unategemea kuwaona Wydad wakicheza hivyo hivyo, kwa maana ya kukaa nyuma zaidi. Hasa kazi kubwa ilikuwa ni kwa namna gani tunaweza kuwafungua Kagera Sugar, na namna ambavyo tungefanikiwa kuwafungua Kagera Sugar ndivyo hivyo hivyo tungeenda kutumia staili hiyo kwenda kuifungua Wydad na hatimaye kupata ushindi. Imekuwa ni mechi nzuri sana, tunawapongeza wachezaji wetu. Leo wamekuwa na kiwango kizuri sana, lakini kwa kipekee kabisa tumemkaribisha vema kocha wetu Abdelhak Benchikha, mechi yake ya kwanza ya ligi kuu ya Tanzania, na anaondoka na ushindi wa alama 3. Lakini sio ushindi tu, mara kadhaa tumeona Simba hata tukishinda kwenye mechi za ligi, lakini tulikuwa tunashinda na hatuchezi vizuri, ama tunashinda na tumeruhusu kufungwa bao. Lakini leo hii tunaona tunashinda na hatujaruhusu bao kufungwa. Nini maana yake? Kuna improvement kubwa kwenye eneo la timu kwa ujumla. Kwanza kwenye upachikaji mabao tumepata magoli mengi, lakini kwenye kudefend tumekuwa bora hii leo, tumeweza kuondoka na clean sheet. Kiufupi ni kwamba tumeridhika na mechi ya leo, tumejiandaa vizuri. Sasa inachofuata ni mechi inayokuja dhidi ya Wydad Casablanca, na kama isingekuwa kukosa kwa bahati mbaya, basi alikuwa na kufa nyingi hii leo. Mtazame namna ambavyo Sadio Kanouté alikuwa anakosa kwa bahati mbaya. Ukichukua tu yale magoli mawili ya Kanouté ambayo ameyakosa hii leo, alikuwa amekufa goli 5 goli 6 ndugu yetu Kagera Sugar. Lakini yote kwa yote, kazi nzuri imefanyika, wachezaji wetu wamemaliza dakika 90 bila kupata majeraha. Maana yake ni kwamba sasa tunarejea Mo Simba Arena kujiandaa dhidi ya Wydad tarehe 19.
Kabla ya mchezo mwalimu wao alikuwa anasema kwamba mwalimu wenu kamzidi rangi tu, falsafa zile zile na mpira ni ule ule. Hizi kauli kwenye michezo zina afya?
Kila mtu na tafsiri yake. Yote ambavyo anaweza kutafsiri anaweza kutafsiri, lakini mimi binafsi huwaga napenda matambo kama haya. Mtu akitoa tambo kama hizi, akikudharau kwa namna yoyote ile, basi wewe unachopaswa kufanya ni kuja kumthibitishia kwa vitendo. Kwa hiyo aliyozungumza jana mwalimu wa Kagera Sugar, leo naamini atakuwa na mazungumzo tofauti, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Mtu akikudharau basi muoneshe kwa vitendo. Kwa hiyo bila shaka sasa mwalimu wa Kagera Sugar sasa atakuwa na majibu tofauti yake na Benchika ni weupe ama ni ubora baada ya kuchezea chuma tatu.
Kabla ya kucheza mechi ya leo, Wydad ni kama vile wamepata mshtuko. Benchika ameenda Simba bwana, wamemfukuza kocha wao. Hii inawapa kitu gani kuelekea mechi dhidi yao?
Timu ikibadilisha kocha inakuwa na ina faida na hasara yake, sababu anayekuja manake anakuja kuanza upya na hiyo inakuwa ni faida kwa timu pinzani. Lakini mara nyingi tumeshuhudia duniani timu inapobadilisha kocha, mechi za kwanza za mwalimu mpya, kama atakuwa ni mwalimu wa kudumu ama kama atakuwa ni caretaker, wachezaji huwa wanajituma zaidi, kwa sababu hata wachezaji pale wanaanza maisha mapya ya kumshawishi mwalimu mpya kuwapa nafasi. Kwa hiyo nategemea katika mchezo dhidi ya Wydad, badiliko la mwalimu ambalo wamelifanya litakwenda kutupa sisi strong challenge, kwa sababu wachezaji hata wale wa akiba ambao walikuwa hawachezi wanasema, yule mwalimu alikuwa ananinyima nafasi, alikuwa ananibania, amekuja mwalimu mpya, wacha nikamuoneshe nafasi yangu. Kwa hiyo wakati mchezaji anaonesha kiwango chake, anawapa upinzani nyinyi timu pinzani. Yote kwa yote tunakwenda kupambana na Wydad, na sisi malengo yetu ni kumfanya vibaya Wydad Casablanca Benjamin Mkapa.
Unaenda?
Semaji, umesema hakuna hauwezi ukala bila kunawa. Umeshanawa hii leo. Mechi inakuja sasa ni Wydad na tayari umekwishaona kwenye hamasa kina Misso Misondo hapo kazini. Kwa ushindi huu wa leo pengine inarahisisha sasa wewe kwenye hamasa zako.
Leo tulikuwa tunanoa kisu, Ili twende tukamchinje Wydad Casablanca, na tumenoa kisu chetu vizuri kabisa. Maana yake tukifika kwa Wydad, yani hatuchinji kama tunachinja kibudu, yani ni panga moja, sio chinja, yani ile ni bismillahi Allahu akbar, kichwa kule kiwiliwili huko. Ndicho ambacho tunakwenda kufanya siku ya tarehe 19 baada ya kunoa visu vyetu hii leo. Na kwa nini nasema kunoa kisu? Tazama namna ambavyo Mwalimu Benchikha alianza mechi ya leo. Kuna watu walianza nao, baadaye akaja akabadilisha. Iangalie timu ilivyobadilika kipindi cha pili. Sasa pale mwalimu ameshapata majibu, naenda kuanza na mguu gani dhidi ya Wydad Casablanca. Ameshajua mbele aanze na nani, katikati aanze na nani. Kwa tayari mipango ya kunoa kisu imeshakamilika, kisu kimeshapata makali. Ikifika tarehe 19 ni kumwinamisha, unapiga panga moja chali, watu tunakwenda zetu hatua inayofuata.
Ahmed, umesema ujio wa mwalimu mpya wa Wydad inaweza ikawa challenge kwenu kwa sababu wachezaji watakuwa wanajituma zaidi. Unadhani ndio hiki ambacho wanakipitia Simba kwa wakati huu kwa sababu Benchikha naye ni kocha mpya?
Benchikha amebadilisha mipango mingi ndani ya Simba. Hawa wachezaji hawachezi kwa muku ama hawachezi kwa morali, wanacheza kwa ubora. Kwa hiyo Mwalimu Benchikha amebadilisha vitu vingi ndani ya Simba. Na moja kati ya watu ambao wamebadilishwa na Mwalimu Benchikha ni Onana. Tazama ambavyo amekuwa na impact hii leo. Achana huyu.
Somba somba.
Yes, Willy Essomba Onana. Na itafika siku mtaniamini tu kwamba huyu Onana tulishauriwa na gwiji wa soka Cameroon. Muda si mrefu mtanielewa tu, tuendelee kunywa mtori.
Huyu waji nao.
Lakini mwangalie Jean Baleke namna ambavyo amebadilika vile vile kwenye mikimbio na mtazame Captain John Raphael Bocco. Tazama ambavyo amefanya kazi kubwa hii leo.